Kila mtu na tafsiri yake, yote ambavyo anaweza kutafsiri anaweza kutafsiri, lakini mimi binafsi huwaga napenda matambo kama haya. Mtu akitoa tambo kama hizi akikudharau kwa namna yoyote ile, basi wewe unachopaswa kufanya ni kuja kumthibitishia kwa vitendo. Kwa hiyo aliyozungumza jana mwalimu wa Kagera Sugar, leo naamini atakuwa na mazungumzo tofauti, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mtu akikudharau basi muoneshe kwa vitendo. Kwa hiyo bila shaka sasa mwalimu wa Kagera Sugar sasa atakuwa na majibu tofauti yake na Benchikha ni weupe ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu.
Kabla ya kucheza mechi ya leo, Wydad ni kama vile wapata mshtuko. Chika ameenda Simba bwana, amemfukuza kocha wao. Hii inawapa kitu gani kuelekea mechi dhidi yao?
Timu ikibadilisha kocha inakuwa ina faida na hasara yake, kwa sababu anayekuja manake anakuja kuanza upya na hiyo inakuwa ni faida kwa timu pinzani. Lakini mara nyingi tumeshuhudia duniani timu inapobadilisha kocha, mechi za kwanza za mwalimu mpya, kama atakuwa ni mwalimu wa kudumu ama kama atakuwa ni caretaker, wachezaji huwa wanajituma zaidi, kwa sababu hata wachezaji pale wanaanza maisha mapya ya kumshawishi mwalimu mpya kuwapa nafasi. Kwa hiyo nategemea katika mchezo dhidi ya Wydad, badiliko la mwalimu ambalo wamelifanya litakwenda kutupa sisi strong challenge, kwa sababu wachezaji hata wale wa akiba ambao walikuwa hawachezi wanasema yule mwalimu alikuwa ananinyima nafasi, alikuwa ananibania, amekuja mwalimu mpya, wacha nikamuoneshe nafasi yangu. Kwa hiyo wakati mchezaji anaonesha kiwango chake, anawapa upinzani nyinyi timu pinzani. Yote kwa yote, tunakwenda kupambana na Wydad, na sisi malengo yetu ni kumfanya vibaya Wydad Casablanca Benjamin Mkapa.
Umesema hakuna hauwezi ukala bila kunawa. Umeshanawa hii leo. Mechi inakuja sasa ni Wydad. Na tayari umekwishaona kwenye hamasa kuna Misso Misondo hapo kazini. Kwa ushindi huu wa leo pengine inarahisisha sasa wewe kwenye hamasa zako.
Leo tulikuwa tunanoa kisu ili twende tukamchinje Wydad Casablanca, na tumenoa kisu chetu vizuri kabisa. Maana yake tukifika kwa Wydad, yani hatuchinji kama tunachinja kibudu, yani ni panga moja tutachinja, yani ni bismillahi Akbaru, kichwa kule kiwiliwili huko. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya siku ya tarehe 19 baada ya kunoa visu vyetu vile. Na kwa sema kunoa kisu, tazama namna mwalimu Benchikha alianza mechi ya leo. Kuna watu walianza nao, baadaye akaja akabadilisha. Angalie timu ilivyobadilika kipindi cha pili. Sasa pale mwalimu ameshapata majibu, naenda kuanza na mgugano dhidi ya Wydad Casablanca. Ameshajua mbele aanze na nani, katikati aanze na nani. Kwa tayari mipango ya kunoa kisu imeshakamilika, kisu kimeshapata makali. Ikifika tarehe 19 ni kumuinamisha, unapiga panga moja chali, watu tunakwenda zetu hatua inayofuata.
Ahmed, umesema mwalimu mpya wa Wydad inaweza ikawa challenge kwenu kwa sababu wachezaji kwa wanajituma zaidi. Unadhani ambacho wanapitia Simba kwa wakati huu kwa sababu Benchikha naye ni kocha mpya?
Benchikha amebadilisha mipango mingi ndani ya Simba. Hawa wachezaji hawachezi kwa muku ama hawachezi kwa morali, wanacheza kwa ubora. Kwa hiyo mwalimu Benchikha amebadilisha vitu vingi ndani ya Simba. Na moja kati ya watu ambao wamebadilishwa na Onana, tazama kuwa na impact hii leo. Achana huyu. Yes, Willy Essomba Onana. Na itafika siku mtaniamini kwamba huyu Onana tulishauriwa na gwiji wa soka Cameroon. Muda si mrefu. Mtanielewa tu, tuendelee kunywa mtori. Lakini mwangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika vile vile kwenye mikimbio na kwenye mtazame Captain John Raphael Bocco. Tazama ambavyo amefanya kazi kubwa hii leo, kiungo wetu Sadio Kanouté. Na mara nyingi mimi mechi kisha huwaga napata kigagaziko kutaja nani nyota wa mchezo, lakini hii leo kwa kauli moja nathibitisha kwamba Sadio Kanouté anastahili kuwa mchezaji bora wa hii mechi. Tazama namna ambavyo alikuwa na block mipango ya Kagera Sugar, tazama namna ambavyo alikuwa na create nafasi, angalia magoli ya Kiungo, lakini one against one na golikipa amezipata mbili. Uone ni kwa namna gani alikuwa na haha, na mwisho kabisa akamalizia kwa kufunga goli. Ni mabadiliko ya Benchikha kumbadilishia majukumu na kumfanya kuwa free aweze kutembea na kufanya mipango. Yote kwa yote, sisi wachezaji wetu wamebadilika kwa sababu ya ufundi aliyokuwa nao mwalimu Benchikha. Sio midadi ya mwalimu mpya, ni ufundi wa mwalimu. Na hapa mwalimu Benchikha bado ana siku 4 tu Tanzania.
Bado.
Anapozidi kupata muda na wachezaji, tutakuwa na timu tishio mno.
Okay, watu wengi wamevutiwa sana na kikosi cha Simba kilichocheza leo, lakini pia mechi iliyopita kule Morocco. Unaweza ukahakikisha nini wana Simba kuelekea kwenye hamasa za kesho ambazo zinaanza kesho kule Mbagala, lakini pia mchezo mkubwa dhidi ya Wydad Casablanca?
Cha kwanza dhidi ya Wydad Casablanca ni ushindi tu. Yaani hiyo siku hatuendi kuulizana maswali na Wydad. Sio sisi Simba tunakwenda kuchukua ushindi wetu dhidi ya Wydad Casablanca insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu na ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie wana Simba, waje kwa wingi uwanjani. Haya ambayo ninayazungumza watayaona kwa vitendo, kwa sababu wachezaji wetu wanatambua thamani ya huo mchezo na umuhimu wake. Tukipoteza huo mchezo, manake ni kwamba tumepoteza malengo yetu ya msimu mzima. Wachezaji wetu hawako tayari kuona malengo ya msimu mzima yanapotea. Kwa sababu just imagine kama unafungwa na Wydad, fal a'udhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Kama unafungwa na Wydad, maana yake ni kwamba umeondolewa kwenye Champions League, eh? Sasa just imagine unaondolewa kwenye Champions League hii Disemba, alafu finali ya Champions League iko Mei mwakani. Maana yake hapa una miezi 6 ya wewe kukaa bila kushiriki Champions League. Unaona noma yake hiyo, eh?
Wakati mna usajili wa wachezaji
Wakati tuna kikosi cha bilioni ngapi alisema tajiri?
Bilioni 24 hizi bajeti hapo umeniacha.
Kikosi ile budget wachezaji usajili ngapi? Bilioni 3. Sasa una usajili wa bilioni 3 alafu unawaangalia wenzio wanacheza robo finali, nusu finali, kitu ambacho wachezaji wetu hawako tayari kuona hicho kinatokea. Kwa hiyo kwenda mpaka mwisho wa mashindano. Ikiishia nusu finali huko ahlan wa sahla, lakini tusogee sogee kidogo, tusiishie hapa. Yote kwa yote niwahakikishie wanasimba ya kwamba tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Kauli mbiu yetu ya kudumu ni pumzi ya moto, lakini pumzi ya moto ambayo tunawapelekea Wydad kesho kutwa ni pumzi ya moto wa volcano. Mmeshawahi kuona moto wa volcano? Sijui mmewahi kuona ule ambao
kama kuna kama maji fulani ya moto
uji kitaalamu unaitwa magma.
Kwa zaidi ya Wahanang.
Ule ni
Sio lava.
magma. Ikisha kuja juu ndio inakuwa lava.
Ahmed, tunataka
Alafu ikishaota mlima inakuwa volcano, mlima wa volcano.
mtazamo wako Ahmed, mtazamo wako kwenye hili, kwa maana kwamba ulianzisha hamasa na wengine wakasema hatuwezi kufanya kwa sababu wachezaji wetu wanajulikana, hatuwezi kupita mitaani. Baadaye wakawa wanafanya. Sasa hivi umekuja na Misso Misondo, wanasema Ahmed anaiga kile ambacho kimeanzishwa na wengine. Hizi kauli zinakuchochea morali?
Mimi siangalii watu wanasemaje huko, kwa sababu mimi sifanani na mtu yoyote katika vilabu hivi kwenye upande wa hamasa. Mimi nina dunia, yes, mimi nina dunia yangu ya mbali kabisa. Kwa hiyo mimi ninafanya chochote ambacho naona ni sahihi kwa ajili ya kuwahamasisha wana Simba wenzangu. Kwa hiyo wakisema tumeiga, wakisema tumefanyaje, we don't damn care.
Wanasema chinga kaita chinga wenzake.
Pote ya pwete. Lakini mnaonaje mwitikio?
Mwitikio uko vizuri, na leo nimezungumza na
Umekubali eh?
Na lile poti limeenda.
watu wa Mbagala wanasema visa yako iko tayari.
Wameniruhusu.
Visa iko tayari.
Mbagala moja hiyo.
Yao visa washagonga tayari.